Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alizungumza na mwenzake wa Israel Yoav Gallant siku ya Jumatatu, ambapo walikubaliana juu ya umuhimu wa kubomoa miundombinu ya mashambulizi kwenye mpaka ili kulinda jamii za kaskazini za Israel dhidi ya Hezbollah, kulingana na taarifa iliyotolewa na Idara ya Ulinzi ya Marekani. Hata hivyo, taarifa hiyo pia ilitaja umuhimu wa mwishowe kutoka kwa operesheni za kijeshi hadi njia ya kidiplomasia. Pande zote mbili pia zilionya juu ya madhara makubwa kwa Irani ikiwa itajaribu kuishambulia Israeli moja kwa moja. Mapema usiku wa kuamkia Jumanne hii kulikuwa na msururu wa milipuko mikubwa iliyosikika, Israel ikithibitisha kuwa nchi hiyo imeanzisha mashambulizi ya ardhini madogo ya ndani na yanayolenga maeneo ya Hezbollah huko Lebanon. Bado haijabainika ni kiwango gani au aina gani ya mashambulizi hayo, lakini kumekuwa na mkusanyiko wa wanajeshi kwa siku kadhaa, na hapo awali waliona mizinga 24 ikiwa imewekwa umbali mfupi kutoka mpakani. Israel imeanza operesheni ya ardhini kusini mwa Lebanon kwa mashambulizi madogo ya ndani yanayolenga maeneo ya Hezbollah, jeshi la Israel lilisema. Maeneo yaliyoko karibu na mpaka yanasababisha tishio la haraka kwa jamii za Israeli, jeshi la ulinzi la Israel limesema katika taarifa iliyotumwa kwenye mtandao wa X. Jeshi la anga la Israeli na mizinga ya jeshi la Israeli IDF vinasaidia vikosi vya ardhini kwa mashambulizi sahihi dhidi ya maeneo ya kijeshi katika eneo hilo, taarifa hiyo iliongeza. Siku ya Jumatatu kulikuwa na ripoti kwamba Israel ilikuwa ikijiandaa kwa operesheni ya ardhini kwenye mpaka na Lebanon ili kulinda maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo ambayo yanakabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wanamgambo wa Hezbollah. Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant alidokeza uwezekano huo jioni. Afisa wa utawala wa Marekani ambaye hakutajwa jina aliwaambia waandishi wa habari kuwa operesheni hiyo itaanza. Jumatatu jioni, kikao cha baraza la mawaziri la kijeshi kilifanyika nchini Israel, ambapo kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israeli, hatua inayofuata ya operesheni dhidi ya Hezbollah iliidhinishwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Matthew Miller alisema katika kikao kifupi kwamba viongozi wa Israeli wameifahamisha Washington kuhusu operesheni kadhaa, ikiwa ni pamoja na operesheni za ardhini nchini Lebanon. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.